Sielewi Yanga imekuwaje mimi. Yanga mara ya tatu tunafungwa. Tatizo ni nini? Huyu Hamisa mimi naomba hata afe kabisa. Huyu akamfanya nini Aziz Ki? Aziz Ki mchezaji mkubwa tunamlipa mabilioni ashindwa hata kugeuka. Tunamtegemea tupeke klabu bingwa. Wana Yanga wote. Naomba popote mlipo wana Yanga tupigeni magoti tuiombee Yanga jameni. Twendeni makanisani tuwe sadaka. Yanga hii sio kufungwa mara tatu. Tumekuwaje jameni? Jameni Yanga, jameni Yanga, moyo wangu mimi, moyo. Naomba nife usiku, Mungu naomba niue mimi, nife kabisa nitoke duniani. Yanga inanipa maisha inapofunga. Yanga inapofunga mimi napata maisha. Ya la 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 la. Nimefiwa mimi Yanga Yanga mimi nimefiwa mimi. Ba ndugu waandishi habari mniache.
Tunasemaje? Tunasemaje? Tumeumizwa na matokeo. Hii ndo Yanga yetu. Washabiki tutulie. Kocha ana shida, injinia ana shida, wachezaji wamelewa sifa.
Mliwaze shetani.
Tunaomba wachezaji wajitume. Mbali navyo, dirisha dogo linakuja. Ile backline ibaki kuanzia Diarra, Yao, Baka, Jobu, Shadrack Boka. Alafu huyu kibabage huyu atafutiwe msaidizi. Basi.
Mnampa mechi ngapi kocha?
Kocha tunampa mechi zote. Kwanza kocha smart, hana shida. Kocha hana shida. Hiyo ni mechi moja tu, hata kama kapoteza sio mbaya.
Ndio.
Ila tunaomba wachezaji wajitume.
Mliwaze shetani, mliwaze shetani.
Azizi tuliokuwa tunamjua sio huyo.
Mliwaze shetani.
Dube bado Dube ana atulize pressure. Hii ni timu kubwa, atulize pressure. Ila dirisha dogo asipokuwa makini, dirisha dogo nasemaje, pale mbele Mzize atabaki, waliobaki Musonda, Dube, Kibaleke, huyo Azizi nje
Musonda naye
Eh?
achezi, labda mazoezini aonyeshe, labda mazoezini aonyeshe, maana sio mwalimu aliyopita hajamtumia.
Anacheza
Musonda na Baleke anacheza vizuri, kwa mimi ninavyoona anacheza Baleke vizuri kuliko Musonda, ila tunaomba wananchi tunatulie. Hii ni timu kubwa, tupo kwenye mapito, hatunaumia sana, hatuna shida, tumeumia sana, ila injinia tunaomba asiguswe.
nimefungwa mara tatu. Mara ya tatu Idi Amin msimu
Hao wanafiki hao mnawaoja hao Simba wanaosema uongozi si unaenda, uongozi wetu sisi wauache, wauache uongozi, hatubadilishi jezi, tunavaa, haina shida, ila tunaomba wachezaji wajitume. Dirisha dogo linakuja. Injinia, mimi nakuaminia, hauna roho ya huruma, hauangaliaji mtu usoni, kata wote, bakisha muda wote, backline yake ibaki, Mzize pale mbele, full stop. Wale.
Mimi nisikilize, sisi makocha, ngoja, sisi makocha, kocha sio shabiki. Nisikilize, mimi
Mimi nasikiza nikwambie kitu mwanangu. Wewe jamaa ngoja nikwambie kitu wewe. Huyo anamtaka na shida naye sana. Mimi huyu mtani wangu natokea naye makumbusho. Natokea naye makumbusho. Kaja hapa na uchawi wao. Yaani hawa wametumwa. Wanacheza sana mechi zetu. Si umeelewa? Wanacheza sana mechi zetu. Mimi nataka niongelee timu yangu. Sawa?
Ongea timu yako.
Kwa nini tumepoteza? Sawa. Kwanza nataka niwape pole wanaanga wenzangu.
Nampa nafasi.
Sawa? Nataka niwape pole wanaanga wenzangu. Huu ni mpira. Mpira una matokeo haya matatu: kufungwa, kushinda na kusuluhu. Na hii ni hatua ya mwanzo ya makundi.
Sababu ni nini hasa?
Msimu, nisikilize blaza. Sawa. Msimu wa kwanza tulifungwa hivyo hivyo msimu uliopita, lakini tukafuzu. Si umeelewa? Kwa hiyo kufungwa mechi ya kwanza sio issue. Mimi ninachotaka kuambia ni kitu kimoja. Yanga kama tutaendelea wachezaji wetu kuwaacha watokee majumbani, sawa, wasikae kambini, hii itatutafuna. Wachezaji kukaa majumbani watatutafuna.
Pigie makofi, pigie makofi.
Gamondi alichotutengenezea kuihujumu timu yetu kwa kuwaruhusu wachezaji watokee majumbani, tukakigundua tukamfukuza, sawa.
Ndio.
Tukiendelea nacho Yanga tunaenda pabaya. Kinachotufelisha Yanga ni fitness peke yake, fitness peke yake, ni fitness peke yake.
Huyu ndugu yangu, huyu ndugu yangu makumbusho. Huyu ndugu yangu anachoongea kwa sahihi.
Yanga wana wachezaji wakubwa, Yanga wana nini? Wana fitness, wana benchi nzuri, Yanga wana uongozi mzuri. Shida ni kuwaruhusu wachezaji, kuwapa uhuru wa kutosha. Wachezaji ni fitness ndio iliyopotea, hawana fitness kabisa.
Haya. Kupoteza mechi tatu mfululizo unajisikiaje?
Nakwambia hiyo yote ni mipango ambayo mlianzisha nyinyi.
Nimekuja tu swali. Kupoteza mechi tatu mfululizo.
Mipango alianzisha wao.
Mipango ilianzisha wao. Sasa tumemtimua Gamondi.
Nisikilize, nisikilize vizuri.
Ongea.
Sisi hapa Simba tuna mifumo. Kwanza mimi nafurahiki sana ama mashabiki wazuri wale wanafurahisha kama Yanga wakiwa wanalalamika. Ama bwana kalalamika wanafurahisha.
Uzuri sisi oya, uzuri sisi hatulalamiki.
Kuna wanachekesha.
Wanachekesha.
Sio kuchekesha.
Wanachekesha.
Mnachekesha ndugu yangu.
Sisi hatuchekeshi kwa sababu gani? Sisi tunalalamika kimpira.
Sisi hatulii wala hatutii aibu. Timu yetu tunaiamini na tunaikubali na hatuikatii tamaa, ila hawa wanaikatia tamaa, wanaiaibisha timu yao, wanainenea vibaya.
Namuuliza swali.
Sisi hatuwezi kufanya hivyo.
Namuuliza swali. Namuuliza swali. Huyu namuuliza swali. Si ya Simba tulifanya vibaya misimu mingapi? Mitatu. Ulishaona bakuli? Ajibu huyu.
Wewe kawaida yako.
Ajibu swali.
Lakini pengine nazungumzia ni ile hali mara mnataka kuondoka.
Simba, nisikilize. Simba tumepoteza misimu mitatu.
Kwanza ngoja nikuulize, nataka nimuulize swali. Ligi unahama au bado upo?
Mimi hame ligi ya nini?
Ajibu.
Ligi yangu.
Wewe ligi unahama au bado?